Naam, wana ukuu wa Mwafrika, vita bado vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine. Na katika kuendelea kwa hivi vita bado tunaendelea kuangalia yale makubwa ambayo Vladimir Putin amekuwa akiyafanya katika hivi vita, kwa sababu kumbuka, Vladimir Putin anakabiliana na ushoga na anasema watu wa magharibi wameharibu ulimwengu kwa kuleta mambo ya ushoga, jambo ambalo hata Donald Trump pia amelipiga marufuku Marekani. Ushoga ni marufuku. Huyu ndiye mtaalamu Vladimir Putin. Majina yangu mimi Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa masuala mbalimbali hasa kuhusiana na siasa za dunia. Na leo bado nataka kuendelea kuangalia na kuendelea kuchambua kombora ili la Mrusi ambalo ni Oreshnik. Oreshnik ambapo ndo jina wamelipa, lakini lenye sifa za ICBM, ambalo kombora hili baada ya Volodymyr Zelensky kuruhusiwa kutumia silaha hizi za masafa marefu kutokea huku magharibi, basi na yeye alipiga alipiga huko Dnipro. Na baada ya kupiga basi tukaona wameanza kuongea, imeenda imerudi, imeenda ime. Sasa hapa mimi baadhi nataka kuchambua mambo ambayo zitakuwa ni hoja za kuwajibu watu ambao wanadhani kuwa Urusi ni taifa ambalo limekuwa ni taifa legelege. Maana nimewasikia wengine wachambuzi wengine ambao ni pro western. Hatukatai mtu unaweza ukawa pro western ukawa pro Russia, lakini tunachokiangalia tunaangalia ule uhalisia, kwa sababu tunakumbuka Vladimir Putin alisema majibu yatakayotokea baada ya Ulaya pamoja na Marekani kumruhusu Volodymyr Zelensky kuweza kutumia silaha za masafa marefu kushambulia ndani ya Urusi na kulenga target, matokeo yake yatakuwa sio ambayo nitakayoamua kuyafanya. Na ukweli aliporuhusiwa tu Zelensky tayari akashambulia ndani ya Urusi. Baada ya kushambulia ndani ya Urusi ndipo likatumwa sasa hili kombora Oreshnik ambalo ni Zelensky mwenyewe alisema kuwa ametumia ICBM. Vladimir Putin yeye alisema hii sio ICBM, ni kombora la kati tu ambalo nimeweza kulitumia. Kwa hiyo tukaona mambo yamekaa namna hiyo. Sasa kuna watu wanadhani kuwa Vladimir Putin ameshindwa vita. Kwa sababu ya kushindwa vita ndio maana okay, kuna hoja zingine zilikuwa kuwa kama hajashindwa vita kwa nini anaomba msaada Korea Kaskazini kwa Kim Jong Un? Kama hajashindwa vita kwa nini anaomba msaada kwa China? Kwa sababu China naye inaaminika amepeleka pale makombora ya ballistic. Sasa swali, na mimi nikauliza swali, Zelensky tangu vita vinaanza amekuwa akisaidiwa na mataifa mangapi? Unakuja kugundua ni mataifa zaidi ya 130. Kunakuwa shida ni gani kama huyu Vladimir Putin akasaidiwa? Wakasema oh, Putin kwa sababu Urusi ina nguvu kubwa kuliko Ukraine, kwa hiyo haikufa. Okay, lakini tukumbuke ni Marekani anapigana na Urusi kupitia viwanja vya Ukraine. Hiyo ile ni proxy war ambayo ni vita vya uwakala. Zelensky ni kibaraka ambaye anatumika katika kumjaribu Urusi, wapime nguvu ya Urusi. Na mnakumbuka mwanzo wakati vita vinaanza, mwanzo kabisa Vladimir Putin ni mjanja sana. Aliacha kutumia silaha alizozitengeneza, sasa akaanza kutumia zile zilizotumika wakati wa Usoviet, Soviet Union. Baadaye watu wa magharibi, oh, hana silaha, mnaona kumbe ana masilaha ya zamani, kumbe mwanaume ametuliza tu silaha zake. Sasa juzi hapa wamemruhusu Zelensky ashambulie na makombora ya masafa marefu, wameanza kulia tena, oh, ametumia nini ICBM. Mlitaka atumie nini? Mbona nyinyi mmemruhusu Zelensky atumie hizo silaha za masafa marefu na kulenga target ndani ya nini, ndani ya Urusi? Kwa hiyo matokeo yake ni hayo. Sasa kama Vladimir Putin angekuwa ameshindwa vita, hawa watu manyang'au wasingekuwa wanakaa vikao kama wachawi. Leo hii ni siku ya Jumanne, leo hivi ninavyoongea, siku ya Jumanne tarehe 26 mwezi wa 11 2024, wamekaa tena hawa manyang'au NATO wamekaa tena kikao kujadili. Hiki sijui ni kikao cha mia ngapi? Yaani ni mia na huko vikao viko, yani vikao hiki wanakaa hivi, wanakaa hivi, wanatumia mbinu hizi zinashindikana, wanatumia hizi zinashindikana, wanakaa. Ni kwa sababu ya kombora ambalo Vladimir Putin ameweza kulifanya nini? Kulituma hapo hapa upande wa Ukraine. Kwa ndio maana unaona wanakaa vikao kama wachawi.
Hilo ni jambo mojawapo hilo, na mpaka sasa anavyoongea bado wapo kwenye vikao, na Zelensky mwenyewe huwa anahudhuria hivyo vikao kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo vikao hivi visingekuwa vinakaliwa kaliwa kama Putin angeweza kushindwa vita. Kuna mtu mmoja niliwahi kumsikia hoja moja ameitoa kuwa kwa sababu Putin anasema haya makombora kutoka mahali lilipopigiwa mpaka kufika kwenye target ni kilomita karibia 1700. Na hili kombora limetumia dakika 5 tu, kilomita 1700. Ikiwa na maana kombora hili linaweza likasafiri kutoka Urusi mpaka Florida nchini Marekani kwa dakika 20 tu au 22. Kuna mtu mmoja akasema haya makombora hayawezi yakafika, yaani kwa sababu tayari yatakuwa yameshatunguliwa. Marekani ana mifumo mingi ya ulinzi, ana ndege nyingi ambazo zinaweza kutungua haya makombora. Well, mimi sikatai. Hilo ni jambo zuri kwa sababu Marekani tunajua kweli ni superpower kama jinsi ambavyo ndugu yetu huyu ameongea. Lakini nataka nikufahamishe jambo moja au nikutambulishe jambo moja kuwa hivi mnakumbuka kuna pulizo ambalo lilitoka China limesafiri mpaka limeingia Marekani, limeingia ndani ya Marekani na Marekani wanakuja kuishtuka. Ni pulizo tu hilo. Hatuongelei kuhusiana na hii midude. Hatuongelei kuhusiana na haya ma ICBM. Tunaongelea, maana ICBM ni Intercontinental Ballistic Missiles. Tunaongelea kuhusiana na pulizo ambalo ikabidi serikali ya Marekani, jeshi la Marekani lipeleke ndege F- ilikuwa F-35 nafikiri ile ndege ya kivita kama sio 16 ni ile 15, ikabidi jeshi la Marekani lipeleke hii ndege kwenda kushuti hilo pulizo ambalo pulizo hili limesafiri kutokea China. Sasa swali linakuja, je, midude mikubwa hii ikirushwa upande huu wa Marekani ataweza kupangua? Ndilo tatizo linapokuja hapo. Ndio maana unaona Vladimir Putin anachokifanya sasa hivi, ameagiza sasa zitengenezwe silaha. Sorry, sauti yangu haiko sawa sana. Ameagiza zitengenezwe silaha ambazo zitakuwa na spidi kubwa sana kuliko mifumo ya ulinzi. Ndio maana hii sasa hata hili kombora la Oreshnik ambalo limepigwa upande huu wa Ukraine, wanasema hili lina sifa ya hypersonic speed. Maana yake ni speed kwa sababu wamesema lina kasi kubwa kuliko sauti, mara 10 ya sauti. Sasa ameagiza tena yatengenezwe makombora ya aina hii ambayo yana spidi zaidi kuliko hata hili ambalo limepigwa. Sasa swali tunarudi pale pale. Je, hii mifumo ya ulinzi ambayo mnamsifia Marekani ina uwezo wa kuzuia hii midude? Ikiwa kile kipulizo tu kutokea China ilibidi ndege F-16 kama sio 35 au 22 ilibidi iende waitume hiyo ndege kwenda kushambulia, ili ni pulizo tu. Je, hii midude itakuwaje? Kwa hiyo ndugu zanguni, tunapoongea vitu tujue tunaongeaje. Tunapoongea vitu tuwe na ushahidi. Tunapoongea vitu tuwe tunaelewa ni nini hasa tunachokiongea. Vinginevyo tutatoa taarifa ambazo ni taarifa za uongo na kuweza kuwapotosha watu. Hatujakataa Marekani ni super power, ilo hatujakataa, lakini mpaka sasa unaambiwa kwa chini ya kapeti zilizoko chini ya kapeti au nyuma ya pazia ni kuwa Urusi kwa sasa ameshika namba 1 kijeshi. Marekani yeye ana bajeti kubwa na jeshi kubwa, ndio maana. Lakini kwa ubora kabisa, jeshi bora, manake Urusi anakuwa anaongoza. Kwa hiki hasa ndicho nitaka niongee kuhusiana na ni namna gani sasa umeona manyang'au wanakaa vikao vingi kama wachawi, ni kwa sababu tu ya haya yanayoendelea, ni kwa sababu tu ya mtaalamu Vladimir Putin ameamua kuto kucheka na nyani. Mtaalamu Vladimir Putin ameamua liwalo na liwe na kuendelea, basi anaendelea na hizo operation ambazo kwa sasa ndizo zinaendelea huko nchini Ukraine. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa taarifa mbalimbali na mambo kadha wa kadha pia yatakayoendelea kujiri huko, tutaendelea kuwapasha habari zake. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika. Nawashukuru sana na mtanisamee kwa sauti yangu leo haiko vizuri sana.